Itakumbuka kuwa mnamo tarehe 4 Juni 2024 wakati wa mjadala wa kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha ya mwaka wa fedha 2024/2025, Mheshimiwa Spika aliniagiza nilete ushahidi wa kuonyesha namna ambavyo Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe amelidanganya Bunge wakati akichangia hoja hiyo kuhusu suala la sukari. Na nukuu maneno na maagizo ya Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina, wewe ulikuwa unasema waziri alete ushahidi, sasa mimi nakuagiza wewe ulete ushahidi huo kwangu. Jambo lingine nilikuwa nimemwelekeza Mheshimiwa Mpina kwa mujibu wa kanuni ya 70 kwamba yeye athibitishe yale aliyoyasema waziri, amesema uongo. Kwa kanuni ya 76 inataka apewe muda anataka apewe muda na mimi nampa muda mpaka tarehe 14 Juni 2024. Mwisho wa kunukuu. Niseme kwamba hivi sasa ndio nimetoka ukabidhi hivyo vielelezo na ushahidi kwa Mheshimiwa Spika kwa ajili ya ukizi hilo takwa la kisheria ambalo aliliagiza tarehe 10, aliliagiza kwamba leo niwe nimewasilisha, na sasa hivi nimetoka ofisi ya Spika kukabidhi nyaraka zote na maelezo yote juu ya jambo hilo, na nitasema kwa kifupi kama ifuatavyo. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kusema uongo. Maelezo. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe wakati akichangia hoja ya Waziri wa Fedha kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/25 bungeni alisema uongo mara 18 kama ilivyoainishwa katika maelezo na ushahidi na vielelezo ambavyo vipo. Maelezo hayo yanaweza pia yakawa rifadi katika Hansard ya bunge ya siku hiyo. Jambo la kwanza, maelezo ya waziri kwamba mwaka jana 2022 2023 nchi hii ilikuwa na gap sugar ya tani 60,000, walimpa Kagera Sugar, walimpa Mtibwa, walimpa Bagamoyo, walimpa TBC, hakuna aliyeingiza hata kilo moja. Hii sio kweli, ni uongo. Na maelezo na uthibitisho wa uongo wa waziri huko katika maeneo yafuatayo. La kwanza, gap sugar iliyoidhinishwa kwa msimu wa mwaka 2022 2023 ni tani 30,000 na sio tani 60,000 kama ambavyo waziri aliliambia bunge. Nimeweka pale rejea barua ya bodi ya sukari ya tarehe ya bodi ya sukari Tanzania yenye kumbu namba reference number SBT stroke DGO stroke 26 mpaka 38 ya tarehe 29 Machi 2028 iliyoandikwa na mkurugenzi wa bodi ya sukari Profesa Bengesi kwenda kwa katibu mtendaji wa TCS SADC, ambacho kiambatisho kinathibitisha wazi kwamba gap sugar ni tani 30 na tani 30,000 na sio tani 60,000 kama alivyoliambia Mheshimiwa Bashe Bunge. Tulikuwa na gap sugar katika mwaka wa 2022 2022 2023 ya gap sugar yetu ilikuwa ni tani 30,000, tani 30,000 na sio tani 60,000 kama ambavyo waziri aliliambia bunge. Lakini la pili, viwanda vya uzalishaji wa sukari nchini, anasema kwamba wanunuzi hao hawakuleta hata tani moja. Pamoja na kuwapa vibali katika mwaka huo, lakini hawakuleta hata tani moja. Sasa viwanda vya uzalishaji wa sukari nchini pamoja na wafanyabiashara waliingiza tani 6,801, na hivyo si kweli kwamba hakuna kilo hata moja iliyoingizwa mwaka 2023, mwaka 2022, mwaka 2023 kama alivyosema waziri wa kilimo. Rejea ripoti ya CAG mashirika ya umma ambayo mwaka wa 2023 2023 katika ukurasa wa 78 CAG ameeleza ni tani kiasi gani ziliingizwa nchini. Kwa hiyo sio kweli kwamba haikuingizwa hata tani moja kama waziri alivyolihadaa na kulidanganya bunge. Lakini tatu, wenye viwanda walipewa vibali vya kuagiza tani 2,500 kwa kila mmoja, ambapo ni sawa na tani 12,500, ambapo vibali vyake vilitoka tarehe 3 Mei mwaka 2023 na kuishia tarehe 30 Juni 2030. Hivyo ni kibali kilikuwa cha mwezi mmoja tu na kitu. Kwa hiyo pamoja na kuwalaumu waagizaji wa sukari, wazalishaji wa viwanda hapa ndani kwamba eti hawakuleta sukari, lakini ukweli ni kwamba vile vibali vilitoka Mei na viwanda vyetu Juni huwa vinaanza uzalishaji. Kwa hiyo wasingeweza kuagiza sukari nje ya nchi kuiingiza ndani wakati tayari viwanda vyao vimeshaanza uzalishaji. Kwa hiyo kusema kwamba hawakuingiza sukari Ni uongo kwa sababu kwanza vibali uliwacheleweshea, unawaletea Juni, Mei, waje wauze lini wakati viwanda vyao tayari vilikuwa vimeshakaribia kuanza uzalishaji. Kwa hiyo hivyo sio kweli kwamba unaposema wenye viwanda walipewa tani 60,000 wakashindwa kuingiza sukari, ilikuwa ni uongo. Na bahati nzuri nimeattach vibali ambao vilitolewa na bodi ya pamba vinavyoonyesha hiyo tarehe ya Mei ambao waliwapa wafanyabiashara hao, na baadhi yao walileta kidogo, lakini wengine walishindwa kwa sababu ya yeye mwenyewe kuchelewa muda. Jambo la pili, maelezo ya namba 2 kwamba anasema maelezo ya waziri kwamba wameenda kubadili kanuni za National Food Reserve Agency kuruhusu NFRA kuwa na mandate ya kuagiza sukari. Hayo maelezo pia ni ya uongo kwa sababu maelezo na uthibitisho hadi sasa hakuna GN yoyote ya serikali inayoonyesha kutungwa kwa kanuni mpya ya NFRA kuruhusu shirika hilo kuagiza, kusambaza na kuuza sukari hapa nchini. Kupitia sheria ya fedha mwaka 2024, kanuni hizi ndizo zinapendekezwa kurekebishwa. Kwa hiyo hata jana katika hotuba ya bajeti ya serikali hizi kanuni ndio wanaleta sasa kupitia finance bill ya mwaka 2024 zibadilishwe. Lakini yeye alipotuambia kwamba NFRA, wizara imebadilisha kanuni kuiruhusu NFRA kuagiza sukari, sio kweli. Lakini kipengele cha tatu ni kwamba malalamiko ya waziri kwamba waliwapatia wazalishaji wa sukari ndani walete tani 60,000 mwezi Februari walikuwa hawajaleta hata kilo moja ya sukari. Huu ni mwaka analalamikia kwamba katika mwaka huu, mwaka wa 2023 mwaka 2024, kwamba wazalishaji wa sukari nchini walikuwa hawajaingiza sukari na walipewa vibali vya tani 50,000. Tunavyo viwanda vitano ambavyo kila kimoja kilipewa tani 10,000 kuingiza. Sasa kwa nini nasema ni uongo? Maelezo na uthibitisho. Si sahihi kulalamika kutokuingizwa kwa sukari kufikia mwezi Februari wakati waziri anajua vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi vilitolewa na bodi ya sukari tarehe 4 hadi tarehe 8 Januari 2024, ambapo wenye viwanda walipewa kibali cha kuagiza tani 10,000 kila mmoja. Hivyo isingewezekana ndani ya wiki mbili sukari hiyo imeshaingizwa nchini, kwani inahitaji siku 60 mpaka siku 90 kwa kuagiza sukari Brazil, Thailand, India. Huwezi ukaagiza ndani ya mwezi mmoja sukari ikawa imefika hapa nchini. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara, na bahati nzuri vibali vilivyotolewa nimeviatachi pale na reference namba zake kila kitu, ili anayetaka kufanya rejea anaweza akafanya rejea kuona kwamba ni namna gani waziri alikuwa analipotosha bunge siku hiyo. Hata hivyo, hadi kufikia tarehe 31 Mei 2024, jumla ya tani 49,884 zimeshaingizwa nchini na wazalishaji wa sukari kutokana na vibali vya kuingiza sukari tani 50,000 walivyokuwa wamepewa mwezi Januari 2024, ambapo sukari hiyo imesambazwa sehemu mbalimbali nchini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wafanyabiashara ni almost vibali walivyopewa wameshaleta sukari hiyo na imesambazwa maeneo mbalimbali kama gap sugar iliyokuwepo kwa kipindi hicho. Namba 4, maelezo ya waziri kwamba viwanda 7 vya sukari vya nchi hii viliweka taifa la Watanzania milioni 61 kwenye mikono yao na walivyowapa kibali cha kuingiza sukari wamekaa Disemba hakuna kilo moja iliyoingia, Januari hakuna kilo moja iliyoingia, na mwishoni mwa Januari waliingiza tani 250, wakati wakifahamu sugar na buffer stock ya mwaka wa nyuma ya uzalishaji hawakuingiza hata kilo moja. Kwa hiyo taifa lilikuwa halina sukari. Hayo ni maelezo ya waziri. Sasa nasema ni uongo kwa sababu gani? Uthibitisho na maelezo juu ya uongo aliousema waziri. Moja, haiwezekani Disemba Januari kuingiza sukari wakati vibali vya kuingiza sukari kwa wenye viwanda wa sukari na wafanyabiashara wasio na viwanda vilitolewa na bodi ya sukari kati ya tarehe 4 hadi 30 Januari 2024, kama nilivyosema pale nyuma. Kwa hiyo lawama zile zilikuwa hazina mantiki yoyote, kwa sababu mtu umemaliza kumpa kibali alafu hapo hapo unasema kwamba hakuleta sukari Januari, wakati Januari hiyo hiyo ndio ulimpa kibali na unajua anahitaji siku 60 mpaka 90 kuleta sukari. Kwa hiyo huu ulikuwa ni uongo na upotoshaji katika bunge la wananchi, maneno ya waziri. La pili, katika msimu wa 2022 2023 wenye viwanda na wafanyabiashara waliingiza sukari tani 6,801 kati ya gap sugar iliyokuwepo ya 30,000 iliyokuwa inahitajika. Hivyo sio kweli kwamba anaowataja waziri kwamba makampuni hayakuingiza hata kilo moja Na taifa lilikosa sukari kwa sababu gap sugar ya kutosha haikuingia nchini. Ni maelezo ya uongo kama nilivyosema, hiyo anavyosema kwamba mwaka uliopita wa nyuma hawakuingiza hata tani moja, kwa maana ya mwaka 2022 mwaka 2023. Na nimesema hiyo ni uongo na uthibitisho, hiyo ni taarifa ya mkaguzi, lakini na vibali ambavyo vimetolewa na bodi ya sukari. Namba 5, uongo kipengele kingine, maelezo ya waziri kwamba hivi sasa, yani siku hiyo anaongea ambayo ilikuwa ni tarehe 4 Juni 2024, viwanda vilikuwa havijaanza uzalishaji. Sasa projected gap sugar, mwanzo wa uzalishaji mwaka jana mwezi wa tatu tuliproject kwamba tutakuwa na gap sugar ya tani 140,000 na tani 150,000. Maelezo na uthibitisho. La kwanza, gap sugar ya tani 150,000 na tani 100 na tani 140,000 kwa maana ya 140,000 na 150,000. Hatujawahi kuwa na gap sugar hiyo katika mwaka huu wa fedha wa 2000, mwaka wa kilimo wa 2023 na mwaka 2024. Gap sugar yetu iliyokuwepo na ambayo ilihakikiwa na bodi ya sukari ni tani 100,000 tu, yani tani 100,000 peke yake, na sio tani 140,000 na tani 150,000 kama ambavyo waziri aliliambia bunge. Lakini la pili, sio kweli kwamba tarehe 4 Juni 2024 viwanda vilikuwa vijaanza uzalishaji, kwani kiwanda cha Kagera Sugar kilianza uzalishaji tarehe 27 Mei 2024, kiwanda cha TPC kilianza uzalishaji tarehe 1 Juni 2024, Kilombero ilianza uzalishaji tarehe 3 Juni mwaka 2020, tarehe 3 Juni 2024. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 4 wakati anasema yeye alikuwa anadanganya bunge, kwa sababu toka tarehe 27 viwanda vilikuwa vimeshaanza uzalishaji, na hapa hakuna forgery kwa sababu ukiwasha mitambo ile inaonyesha siku ambayo umeanza production. Kwa hiyo viwanda vilikuwa vimeanza production. Kwa hiyo ilikuwa ni uongo na kulihadaa bunge kwamba eti viwanda vilikuwa vijaanza uzalishaji. Lakini namba 6, maelezo ya waziri kwamba uzalishaji ulishindikana katika nchi yetu kuanzia Oktoba, Novemba, Disemba, Februari, Machi, ambayo anasema, narudia maelezo ya waziri kwamba uzalishaji ulishindikana katika nchi yetu kuanzia Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, Februari, Machi, ambayo ni hali ya kawaida ya uzalishaji. Lakini leo Juni, yani siku hiyo anaongea ambayo ilikuwa ni Juni tarehe 4 2024, tulivyoongea Aprili hakuna uzalishaji, Mei hakuna uzalishaji. Kwa hiyo taifa letu halina uzalishaji wa sukari miezi 8. Hayo nayo yasema ni maelezo aliyosema waziri. Sasa maelezo na uthibitisho wa uongo wake. Maelezo hayo ni ya uongo, kwani miezi aliyoitaja waziri wa kilimo, viwanda vingi vilikuwa vinazalisha sukari isipokuwa miezi ya mvua ya El Nino ambapo uzalishaji ulipungua. Ulipungua tu baadhi ya viwanda. Ni kweli kwenye El Nino baadhi ya viwanda ulipungua na vingine vilifungwa, lakini uzalishaji uliendelea. Na Disemba na Januari hapa ndio uzalishaji ulipungua zaidi. Kwa hiyo sio kweli kwamba miezi 8 anayoisema waziri eti kwamba uzalishaji ulikuwa haupo kabisa. Na uzalishaji uliendelea. Na katika miezi yote anayoitaja waziri, viwanda vilizalisha zaidi ya tani 120,000. Anayodanganya yeye bunge na kulihadaa kwamba uzalishaji ulisimama. Katika kipindi cha miezi 8 hiyo anayoisema yeye, uzalishaji ulikuwa zaidi ya tani 120,000. Na katika mwaka huo ambao umepita sasa, kwa sababu msimu wa sukari unaishia kila mwaka April, alafu Mei tunaanza msimu mpya. Kwa hiyo miezi 8 anayoitaja, na katika mwaka mzima huo wa 2023 2024 uzalishaji wa sukari nchini ulikuwa ni tani 394,829, yani 394,829 tani. Kiambatisho kimewekwa pale kwa ajili ya kuthibitisha hayo ninayo yasema, ambao ni uzalishaji upo wa viwanda, takwimu za bodi ya sukari, takwimu za TSPA, takwimu zilizopo kwenye ofisi yake, kwenye wizara yake.
Maelezo ya waziri kwamba wastani wa matumizi ya sukari katika nchi yetu tunakula tani 1500 kwa mwezi, tunakula tani 45,000, simple mathematics, tani 45 mara 8 ni zaidi ya tani 350,000, karibia tani 360. Sasa kwa nini tumeidhinisha ziada ya kufikia tani 410,000? Taifa tunapofika miezi mitatu mwakani, always ni lazima tunaposimamisha uzalishaji tuwe na bafa ya miezi miwili. Hivi ndivyo hesabu zinavyofanyika. Hayo ni maelezo ya waziri. Maelezo na uthibitisho kwamba hayo maelezo ni ya uongo ni kama ifuatavyo. Moja, kwa maelezo ya bodi ya sukari ambayo anaisimamia yeye na TSPA ambayo ni umoja na ushirika wa wazalishaji wa sukari, viwanda zinaonyesha kuwa mahitaji ya sukari kwa mwaka ni tani 190,000 na hivyo kwa mwezi ni tani 38,000 mpaka 41,000 na sio 45,000 kwa mwezi kama ambavyo waziri aliliambia bunge. Lakini la pili, kuanzia mwezi Mei 2023 mpaka mwezi April 2024 viwanda vilikuwa vinafanya kazi isipokuwa baadhi ya miezi ya uzalishaji ulipungua kutokana na mvua za El Nino. Na ndio nikasema kwamba uzalishaji katika mwaka huu ulifikia tani 390,000, laki tatu na nikasema ulifikia 394,000 kama sikosei, kwamba ulifikia 394,000. Kwa hiyo sio kweli kwamba uzalishaji haukufanyika kabisa. Lakini uongo namba unaofuata, maelezo ya waziri kwamba anataka atoe mfano kidogo wa Kagera. Kiwanda cha Kagera Sugar kiko Kagera pale Bukoba, wilaya ya Misenyi. Nini kinatokea? Mlaji aliyoko Misenyi anakula almost the same na mlaji aliyoko Nzega. Alikuwa anajaribu kuona kwamba bei lazima zitofautiane kulingana na umbali wa kiwanda kilipo. Sasa kwa nini nasema hayo maelezo pia nayo ni ya uongo? Waziri amesema uongo na anakinzana na bei elekezi inayotangazwa na ofisi yake, kwani haijazingatia hicho alichokisema kupitia tangazo la serikali namba 40B la tarehe 23 Januari 2024 ambapo wananchi wa Misenyi bei ya rejareja ya sukari iko kati ya shilingi 2800 hadi 3200 kwenye bei elekezi aliyoitaja waziri. Lakini wananchi wa Nzega wakipewa unafuu zaidi wa bei kati ya shilingi 2800 hadi shilingi 3000 kwa kilo. Hivyo madai ya waziri wa kilimo alipashwa yazingatie katika kuandaa bei elekezi. Uliyeandaa bei elekezi ni wewe mwenyewe, ofisi yako, wizara yako, ukawawekea watu wa Kagera bei kubwa kwenye bei elekezi ya rejareja. Halafu unatoka kwenye bunge unakuja kuwalalamikia wafanyabiashara kwamba wanauza kwa bei kubwa wakati bei elekezi umeiweka wewe. Kwa hiyo huo ni uongo na alikuwa analipotosha bunge. Namba inayofuata, maelezo ya waziri kwamba mfumo wote wa distribution ni cartel system. Msambazaji mmoja tu yuko Mwanza anahudumia mikoa 11. Hayo ni maneno ya waziri. Maelezo na uthibitisho kwamba maneno hayo ya uongo ni kama ifuatavyo. Haya maelezo hayana ukweli wowote kwa kuwa uzalishaji na usambazaji wa sukari nchini hufanyika kwa misingi ya ushindani na kila kiwanda kinao wasambazaji wake, sio mmoja kama alivyodai waziri. Kagera Sugar ina wasambazaji 24 katika wilaya na mikoa mbalimbali nchini, na kiambatisho nimekiweka cha kuonyesha wazalishaji hao na majina yao kwenye taarifa hiyo ambayo nimeimpelekea Mheshimiwa Spika ili aweze akaone uongo wa huyo mbunge wake na uongo wa huyo waziri wake alivyokuwa akilidanganya bunge. Hata hivyo, kama kuna matatizo ya usambazaji, waziri alipashwa kukaa na wenye viwanda kuyatatua na sio kulalamika kwenye majukwaa yasiyohusika. Kwa mfano, kulalamika usambazaji kama uendi sawa sawa, wewe ndio waziri mwenye dhamana, tumekupa ukasimamie, si unachukua hatua? Kama kuna tatizo la usambazaji, usambazaji haufanyiki, si unachukua hatua? Unaingia bungeni, unakuja kuliambia bunge kwamba kulikuwa na udhaifu kwenye usambazaji, nimeusimamia, nimeutatua, sio kuingia ndani ya bunge kulalamika. Maelezo ya waziri uongo mwingine. Maelezo ya waziri kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi italinda walaji, wakulima, viwanda na wafanyabiashara. Maelezo na uthibitisho ya uongo huo. Ni kweli kabisa, hilo ndio lengo la Chama cha Mapinduzi na imewekwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Hata hivyo, matendo na kauli ya waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe haziendani na azma hiyo ya chama na serikali.
Chama kiko vizuri, tuna sera ya CCM kwenye ilani ya uchaguzi iko sawa sawa, mpango wa maendeleo uko sawa sawa, kila kitu kiko sawa sawa, isipokuwa matendo yake anayoyafanya yeye mwenyewe binafsi na sio Chama cha Mapinduzi, ndio hayo yanayokinzana haya maneno. Alafu anayatumia maneno mazuri ya CCM, anatumia mipango mizuri ya CCM kulaba stamp mambo yake mabaya anayoyafanya. Maelezo ya waziri kwamba ni lazima inayofuata, maelezo ya waziri kwamba ni lazima serikali ifanye intervention, na sisi tumefanya intervention ya wao, tumewaambia njooni mezani tuongee, tukubaliane, tuheshimu taifa hili. Hayo ni maneno ya waziri akiwaambia wazalishaji wa sukari ndani ya nchi. Sasa kwa nini nasema hayo maneno nayo yalikuwa ni ya uongo? Moja, waziri hakusema ukweli, kwani hajawahi kuwaita wazalishaji wa sukari ili akae nao kujadili changamoto zinazowakabili. Badala yake ni wazalishaji wa sukari walimuomba kuonana na waziri kupitia barua yenye kumbu namba reference TSPA stroke SI -gen stroke 27 stroke 01 stroke 2024 ya tarehe 14 Februari 2024 iliyoandikwa na katibu mtendaji wa TSPA Deo Lyatto kwenda kwa waziri wa kilimo. Kiambatisho nimekiweka. Kwa hiyo sio kweli kwamba anawatafuta, wao ndio wanamtafuta. La pili, kupitia bodi ya sukari, waziri wa kilimo aliwajibu wazalishaji wa sukari nchini kwamba atakutana nao pale tu wazalishaji wa sukari watakapokuwa wamekamilisha kutekeleza masharti waliopewa na wizara ya kujenga maghala kila mkoa na wasambazaji kuwatangaza hadharani na kampuni ya Kagera Sugar kumfuta uwakala ndugu VH Shaha. Rejea barua ya kumbu namba ya reference number SBT stroke DGO stroke 01 stroke 33-33 ya tarehe 20 Machi 2024 iliyoandikwa na mkurugenzi mkuu wa bodi ya sukari Profesa Bengesi kwenda kwa TSPA. Wazalishaji wanakuomba ukutane nao. Wewe unasema nitakutana na nyinyi mpaka mkajenge maghala kila mkoa, nitakutana na nyinyi mpaka mfanye 1 2 3, bila kujua hata kwamba wakati wanaomba ukutane na wewe walikuwa na dharura kiasi gani, walikuwa na mambo gani ya dharura ambayo yalikuwa yanahitaji kutatuliwa wakati huo. Tatu, baada ya wazalishaji kuona waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe hana utayari wa kukutana nao, hana utayari wa kukutana nao changamoto zao, hana utayari wa kukutana nao kujadili changamoto zao, wamelazimika kuomba kuonana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili waweze kumweleza changamoto walizo nazo katika tasnia ya sukari. Kupitia barua yao yenye kumbu namba TSPA stroke SI -gen stroke 27 02 stroke 24 2024 ya tarehe 22 Mei 2024 iliyosainiwa na mkurugenzi mtendaji iliyosainiwa na wakurugenzi watendaji wa viwanda vitano vya sukari nchini, yani Kagera, Kilombero, TBC, Bagamoyo na Mtibwa. Kiambatisho nacho hicho kimewekwa cha barua ambao hawa TSPA, yani umoja wa wazalishaji wa sukari, ambao walimwandikia Mheshimiwa Rais kumpelekea ili awasaidie wao, baada ya kumwona waziri kila wakimuomba nafasi ya kukutana nao hataki kukutana nao, na badala yake anawapa masharti ya kukutana nao. Maelezo mengine ya uongo wa waziri. Maelezo ya waziri kwamba mwezi wa Januari na Februari nchi hii sukari ilifika 10,000 sio ya kweli, kwani katika uchunguzi wangu hakuna soko wala kijiji wananchi walinunua sukari kwa shilingi 10,000 kwa kilo, isipokuwa bei ilipanda kufikia kati ya shilingi 4,000 mpaka 6,000 kwa kilo, na kwa baadhi ya maeneo nchini kutoka bei iliyokuwepo ya wastani wa shilingi 2,800 mpaka 3,000. Kweli bei ilipanda, wastani bei zilikuwa 2,800 mpaka 2,000 mpaka 3,000, baadaye zikapanda kutoka hiyo 3,000 mpaka 6,000. Na bahati nzuri nimemwona Donald hapa, alikuwa anafuatilia karibu nchi nzima, hakuna na yeye hana hesabu ya 10,000. Hatua zilizochukuliwa katika uingizaji wa sukari. Sasa hapa ndio katika eneo ambalo nimezungumza kwamba waziri alidanganya mara 18 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipengele kinachofuata ni hatua zilizochukuliwa katika uagizaji wa sukari nje ya nchi. Kama nilivyosema awali, Kuwa uagizaji holela wa sukari nje ya nchi ulidhibitiwa tangu mwaka 2017 baada ya marekebisho ya sheria ya sukari ya mwaka 2020. Baada ya marekebisho ya sheria ya sukari mwaka 2020 ambapo ni wenye viwanda vya sukari pekee waliruhusiwa kuagiza gap sugar. Kiasi kinachoagizwa ni nakisi ya sukari pekee, yani gap sugar tu. Sheria ya sukari ya mwaka 2001 namba 6 ya mwaka 2001 ilipofika mwaka 2020 tuliifanyia marekebisho. Zamani ilikuwa watu wanaagiza tu sukari, kila mtu mfanyabiashara anateuliwa na bodi ya sukari anaagiza sukari, lakini tuliyaona madhara yake, tukaamua waagize sukari wenye viwanda tu. Ilipofika mwaka 2020 tukarekebisha sheria ya sukari ili tuweze kuwaruhusu wenye viwanda pekee ndio wao wanaagiza sukari nje ya nchi, lakini pia sukari inayoagizwa iwe ni ile tu ambayo kweli tuna upungufu nao na sio vinginevyo, kupelekea kuongezeka kwa uzalishaji wa sukari na kupungua kwa kiasi kikubwa cha nakisi ya sukari. Kwa hiyo jitihada hizo tulizozichukua za serikali, zamani gap sugar ilikuwa ni tani kabla ya mwaka 2017. Kabla ya mwaka 2017 gap sugar katika nchi hii ilikuwa ni tani 144,000 au 144,000. Hadi gap sugar yetu tukafanya jitihada kutoka mwaka 2017 hadi tani 30,000 tu mwaka 2023, na inatarajiwa kuondoka kabisa nakisi ya sukari kufikia mwaka 2025. Kwa hiyo kutoka tulivyochukua zile jitihada mwaka 2017 chini ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tukachukua tukakataa watu kuagiza holela sukari nje ya nchi, tukakataa tukawaruhusu tu wenye viwanda pekee kuingiza sukari nchini. Uzalishaji wetu wa sukari na gap sugar ilipungua mpaka tani 30,000 kutoka tani 144,000 mpaka tani 30,000 tu. Na maana hiyo tumefikia uzalishaji wetu wa kujitosheleza, tumefikia 94%. Bado ni 6% tu iliyobaki kumaliza kabisa gap sugar. Nimeambatisha ushahidi wote unaotakiwa kwenye eneo hili. Hatua zilizochukua na waziri wa kilimo tangu ateuliwe zinalenga kuua tasnia ya sukari, na hatua nyingine anazochukua ni kinyume cha sheria, kinyume cha mipango ya taifa ya maendeleo na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwamba inaleta hofu ya uwekezaji unaoendelea na uzalishaji wa sukari wa wakulima wa miwa nchini. Hatua hizo ni kama ifuatavyo. Wizara ya Kilimo imetoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi tani 410,000 ambazo tani 50 wamepewa wenye viwanda na uzalishaji wa sukari nchini na tani 360 wamepewa wafanyabiashara wasio na viwanda vya sukari nchini. Wakati nakisi ya gap sugar iliyopendekezwa na timu ya kiufundi na bodi ya sukari TASI na kupitishwa na bodi ya sukari SBT ya mwaka 2024, mwaka 2023 na mwaka 2023 2024 ni tani 100,000 tu kwa ajili ya mwezi Januari hadi Juni 2024. Hii ziada ya sukari ya tani 310 ambayo waziri ametoa kibali imeagizwa kwa ajili ya nini na inapelekwa wapi? Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aliongozwa na nini hadi kuruhusu vibali vinavyozidi viwango vya mahitaji kutolewa? Maamuzi haya yanaleta mashaka makubwa juu ya kukosekana kwa uzalendo, uadilifu na uhalali wa uzalishaji wa sukari uhalali wa uagizaji wa sukari nje ya nchi. Hata hivyo, uzalishaji wa sukari wa ndani mwaka 2023 2024 ulifikia tani 394,829 kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu kikawaida katika mwaka huo, tulikuwa na upungufu wa 95,171 95,171 peke yake. Lakini katika mahitaji yetu ya tani 490,000 kwa mwaka, yani 490,000 kwa mwaka. Hivyo hakuna sababu za msingi za wizara na bodi ya sukari kutoa vibali vya ziada vya kuagiza tani 410,000 wakati gap sugar ulio nayo ni 95,171 na ndio imedhibitika hivyo. Sasa uliagiza tani 410,000 kwa ajili ya kufanya nini? Nimeweka viambatisho vyote vinavyotakiwa katika eneo hilo ili kuthibitisha ukweli huu ninaouongea. Maamuzi haya ya waziri wa kilimo ni kinyume cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020 yaliyofanyia marekebisho ya kifungu cha 14 cha sheria ya sukari na kanuni zake ambazo zinataka sukari inayoagizwa kutoka nje ya nchi iwe ni ile yenye nakisi tu, yani gap sugar tu na si vinginevyo. Kiambatisho nimeweka. Kiasi hicho kiwe kimethibitishwa na kamati ya ushauri ya kiufundi TAC na bodi ya sukari yani SBT baada ya kupitia mahitaji na uzalishaji wa sukari nchini.
Namba mbili, Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari walitoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi tani 360,000 kwa wafanyabiashara wasio na viwanda nchini, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 14 cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Waziri wa Kilimo na Bodi ya Sukari hawana mamlaka ya kutoa vibali nje na utaratibu uliowekwa kisheria. Namba tatu, Bodi ya Sukari ilisajili makampuni na kuingiza sukari ambayo hayakuwa na sifa kisheria, na makampuni hayo hayakuwa na rekodi yoyote ya kujihusisha na biashara ya sukari, na pia uwezo wao wa kifedha ni wa kutiliwa mashaka, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya sukari nchini. Baadhi ya makampuni machache yaliyopewa kibali cha kuagiza sukari nchini ambayo hayana viwanda vya kuzalisha sukari nchini ni kama ifuatavyo. Kampuni la kwanza ni Itel East Africa Limited ambaye Bodi ya Sukari ilimwandikia barua yenye kumbu namba reference number SBT stroke DGO stroke 09 stroke volume 2 stroke 2-10 ya tarehe 2 Januari 2024 aliyoisaini Lusomio Buzigo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Sukari, ikitaarifu kampuni hiyo kuwa serikali imeridhia kuingiza tani 50,000 za sukari. Kampuni moja tani 50,000 za sukari. Kiambatisho nimeweka na vibali walivyovitoa na barua hiyo nimeweka. Lakini tarehe 9 Januari 2024 na tarehe 30 Januari 24 kampuni la Itel lilipewa vibali vya kuingiza tani 60,000 za sukari zaidi ya kiwango kilichokuwa kimeidhinishwa kwenye barua waliokuwa wamepewa. Kwa hiyo barua wamepewa ya tani 50,000, ya tani 50,000, lakini vibali wakaja kupewa vya tani 60,000. Risiti zote ya vibali vyote vilivyotolewa na Bodi ya Sukari nimeatachi kwa Mheshimiwa Spika kuthibitisha maelezo yangu. Pia alivyosema, pia vibali vilivyopewa Itel ni zaidi ya viwanda vyote vitano viwanda vyote vitano tulivyonavyo nchini, ambavyo kama nilivyosema awali viwanda vyetu vilipewa tani 50,000 tu, tani 50,000 viwanda vyote vitano, na kila kiwanda kilipewa tani 10,000, lakini huyu Itel amepewa tani 60,000 yeye mmoja. Baada ya kufanya upekuzi wa BRELA tarehe 10 Juni 2024, ibidi niende BRELA kuitafuta nani analimiliki, lina nguvu gani, na kuona yafuatayo. Kampuni ya Itel East Africa Limited imesajiliwa tarehe 15 Februari 2013 yenye ofisi zake Ilala, Dar es Salaam, kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza rejareja simu, kompyuta, tehama na vifaa vingine vya mawasiliano, na sio biashara ya sukari. Kwa hiyo ni kampuni la kuuza simu, imepewa biashara ya sukari. Waziri wa Kilimo na Bodi ya Sukari wameipa kampuni ya Itel kuagiza sukari wakati ni kampuni ya kuuza simu, na kampuni hiyo haina uwezo wala ujuzi wala weledi wa masuala ya sukari. Hivyo inaweza kupelekea kuingiza sukari isiyo na ubora, kufanya udanganyifu, kukwepa kodi na kuliingiza taifa katika migogoro ya kibiashara kimataifa. Jambo la pili nililolibaini kwenye upekuzi huo, kampuni ya Itel East African Limited ina asilimia 49 ya share zake zinamilikiwa na raia wa India. Viwanda vya ndani vilivyopo vinavyolipa kodi vinatoa ajira kwa wakulima, ni soko la wakulima wetu kuuza miwa, kutoa ajira kwa Watanzania wengi, wameachwa na kupewa kipaumbele kampuni hilo. Lakini namba tatu, katika upekuzi wa Itel East African Limited ilionekana kampuni hili lina hisa zenye thamani ya shilingi milioni 50. Kampuni hii ina mtaji mdogo na sijaona ushahidi wa kuongeza mtaji, hivyo haiwezekani kupewa kazi ya zaidi ya shilingi bilioni 160. Kuziagiza tani 60,000 za sukari lazima uwe na shilingi bilioni 160. Lakini kampuni imesajiliwa ikiwa na mtaji wa shilingi milioni 50, inawezaje kufanya biashara ya bilioni 160? Lakini pia niliangalia financial statements zao za mwaka 2020, 2020, 21, 20, mwaka 2020, mwaka 2021, mwaka 2022, mwaka 2023. Inaonyesha kampuni inafanya biashara ndogo ndogo tu na haina uwezo mkubwa wa kifedha. Kwa hiyo kitendo cha kupewa kibali cha kuagiza sukari kwa mara moja zenye thamani ya shilingi bilioni 160 kupitia kampuni hii inaweza ikawa ni utakatishaji wa fedha haramu na kufanya udanganyifu na kukwepa kodi. Kampuni ya Itel East African Limited ilihuisha taarifa zake tarehe 19 Februari 2024, siku chache tu baada ya kupewa kibali.
Baada ya kupewa kibali cha kuingiza sukari nje ya nchi kati ya tarehe 9 na tarehe 30 Januari 2024, pengine ilikuwa ni kutafuta sifa za ziada. Yaani baada ya kupewa vibali hivi ndio wakaenda BRELA kwenda kuuisha taarifa zao. Barua ya bodi ya sukari yenye kumbu namba reference SBT stroke DGO 09 volume 11 stroke 2 hadi 10. Sasa bodi ya sukari waliipata wapi? Hakuna barua yoyote inayoonyesha waliomba wala chochote, isipokuwa kuna barua inayosema kwamba kampuni hilo wameliteua. Haya ni matumizi mabaya ya madaraka na inaweza ni kula njama kuibia serikali. That is an organized crime. Hata hivyo, zipo taarifa kuwa kampuni ya Italy East Africa Limited inatumia kampuni la Mohammed Enterprise Tanzania Limited kwa mgongo wa nyuma kuagiza sukari nje ya nchi kwa niaba yake. Kampuni ya Mohammed Enterprise Limited, rejea nyaraka za kuondoa mzigo bandarini za TRA, nimeambatisha kumuonyesha Mheshimiwa Spika. Pia zipo taarifa za uhakika kuwa baada ya mzigo kutolewa bandarini unapelekwa kwenye ICD za Mohammed Enterprise na zikitoka ICD sukari inapelekwa kwenye magodown ya Mohammed Enterprise na baadaye kuuzwa kwa rejareja na jumla jumla. Rejea risiti ya TRA ya EFD namba 32 ya tarehe 22 Februari 2024 na risiti yenye verification code namba hizo hapo nimezitaja ya tarehe 23 Februari 2024 ambayo ilitolewa na kampuni ya Mohammed Enterprise na risiti zote hizo nimeziatachi. Mohammed Enterprise haonekani mahala popote yeye akiagiza sukari, lakini sukari ya Italy ikifika tu pale bandarini anachukua yeye na anapeleka kwenye magodauni yake. Mahusiano ya kibiashara baina ya kampuni ya Mohammed Enterprise Limited na Italy East Africa hayako wazi na yanaweza yakawa ni kichaka au mkakati wa kutakatisha fedha haramu au kukwepa kodi za serikali. Kampuni jingine ni kampuni la J Square Investment Group Company Limited ambayo amepewa kibali cha kuagiza sukari tani 2500 cha tarehe 22 Juni 2023. Na kibali hiki kilitolewa wakati wa uzalishaji wa kiwanda cha ndani kilikuwa kimeshaanza. Kiambatisho pale nimeweka. Baada ya kufanya upekuzi wa BRELA, kiambatisho namba 20 tarehe 10 Juni 2024 yalibainika mambo yafuatayo. Kampuni ya J Square Investment Group Company Limited ilisajiliwa tarehe 28 Oktoba 2010 yenye ofisi zake Ilala, Dar es Salaam. Inajishughulisha na biashara za stationery na huduma za upishi wa vyakula, yani event catering na usafi wa mazingira, sio biashara ya kuagiza sukari. Pili, kampuni ya J Square Investment Group Company Limited ina hisa za kawaida tu, ina hisa 1000 na zina thamani ya shilingi milioni 1. Kwa mapungufu haya isingetegemewa bodi ya sukari itoe kibali kwa kampuni hiyo ambayo swala la kuagiza sukari sio sehemu ya biashara yake. Wao wanafanya biashara ya stationery. Unawapaje biashara ya kuagiza sukari? Wana mtaji wa milioni 1, unawapaje biashara, unawapaje kazi ya kwenda kuagiza biashara, kazi ya bilioni 6.6 akiwa na mtaji wa milioni 1, anapataje hiyo kazi? Maamuzi haya ni matumizi mabaya ya madaraka na inaweza ikawa ni utakatishaji wa fedha haramu. Namba tatu ni kampuni ya Yesel Provision Store. Kampuni hii imepewa kibali nimekitaja namba, nimekiatachi kwa Mheshimiwa Spika, cha tarehe 2 Februari 2024 cha kuagiza sukari nchini tani 10,000. Wao wamepewa tani 10,000 na kibali kimetolewa kwa maelekezo ya Waziri wa Kilimo na si kwa sababu nchi na upungufu wa sukari. Barua inaeleza kwamba wakati wanampa huyu kampuni ya Yesel Provision Store, imeandika barua ya bodi ya sukari akimwandikia kamishna wa TRA akimwambia kwamba serikali, kwa maelekezo ya serikali, kwa maana kwa maelekezo ya waziri, limeteuliwa hilo kampuni liweze kuagiza sukari tani 10,000. Kwa hiyo kibali nimekiweka na kibali nimekiweka na barua ya bodi ya sukari kwenda kwa kamishna wa TRA akilitambulisha hili kampuni nimeiweka kama ushahidi kwa Mheshimiwa Spika. Baada ya kufanya upekuzi niliona yafuatayo. Kwanza, kampuni hii imesajiliwa katika mamlaka zote mbili, imesajiliwa na mamlaka ya Zanzibar ambayo inaitwa ZBPRA na BRELA, na kiambatisho nimekiweka. Kwa hiyo imesajiliwa Zanzibar, lakini imesajiliwa na huku kufanya biashara. Kampuni hii imesajiliwa ni wakala wa usajili wa biashara na wakala wa usajili wa biashara na mali kule Zanzibar tarehe 5 Januari 2016 na baadaye ilisajiliwa na BRELA tarehe 4 Januari 2024. Maanake ni wakati huo anataka kupewa hiyo kazi, akasajiliwa pia na upande huku wa BRELA na kufungua ofisi mtaa wa Nyasubi kule Kahama, Shinyanga. Baada ya kufanya upekuzi na baada ya kupata usajili BRELA tarehe 4 Januari 2024, kampuni hili tarehe 29 Aprili 2024 likapewa kibali cha kuagiza tani 10,000 za sukari. Sasa tani 10,000 za sukari ukiweka hapa kwa dola, ukiweka kwa dola hapa kwa dola 1,000, manake ni dola unahitaji ili uagize tani 10,000 unahitaji dola milioni 10. Sasa unaweza ukaona ni bilioni ngapi kuagiza hizo sukari. Kampuni ya Zenji General Merchandise Company Limited. Kampuni hii ilipewa kibali cha serial number nimekitaja na nimekiattach. Imepewa kibali cha kuagiza tani 60,000 sawa na ile ingine ile ya Itel. Tarehe 30 Aprili mwaka 2024. Kiambatisho nimemuonyesha Mheshimiwa Spika ya kibali hicho kilichotolewa na Bodi ya Sukari. Baada ya kufanya upekuzi wa BRELA, kiambatisho namba 25 tarehe 10 Juni 2024 nilibaini yafuatayo. Moja, kampuni haijawasilisha financial statement tangu mwaka 2010. Kampuni hii haijawasilisha BRELA financial statement tangu mwaka 2016 hadi mwaka 2023, miaka 8 sasa. Kiufupi, kampuni hili haliko hai na kwa vyovyote vile lilikuwa halina sifa ya kupewa biashara au kufanya biashara na serikali. Kampuni hii imesajiliwa Zanzibar, lakini haijahuisha taarifa zake katika mfumo wa online registration, yani ORS hapa BRELA, kwa BRELA. La tatu, kampuni hii imepewa vibali zaidi ya viwanda vyote vitano kama nilivyosema awali. Zaidi ya viwanda vyote vitano. Viwanda vitano tani 50,000 na kila kiwanda tani 10,000 10,000. Wao wamepewa tani 60,000 ambayo thamani yake ni kama bilioni 160. Kampuni lingine ni hili la Mohamed. Hili la Mohamed ni kampuni ambalo tunalizungumza hapa. Upekuzi uliofanywa na BRELA tarehe 11 Juni 2024. Kampuni hii ina hisa zilizotolewa hadi sasa ni 300,000 tu. Lakini hisa milioni 2 kati ya hisa milioni 2.5 sawa na asilimia 12 tu. Ingawa taarifa za fedha, yani financial statements za mwaka 2018 hadi mwaka 2023 zinaonyesha kuwa kampuni hii ina mtaji mkubwa na inaweza kutosha kuendesha biashara. Huu nimeona kumchunguza kwa sababu inaonekana sukari yote inayoingizwa na kampuni ya Itel inapokelewa na yeye na kuuzwa na yeye, na mahusiano yake na Itel hatujayafahamu sawa sawa. Namba 4, kusamehe kodi ya import. Hayo makampuni matano ndiyo ambayo niliyoweza kuyaona ambayo yamepewa, kwanza yakiwa hayana sifa ya kuagiza sukari kama mlivyoona kwamba kampuni jingine inafanya biashara ya stationery linapewa kazi ya kuagiza sukari. Kampuni nyingine inafanya kazi ya upishi wa chakula linapewa kazi ya kuagiza sukari. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba bodi ya sukari na waziri wa kilimo walikuwa na makampuni yao mfukoni, kwa sababu hakuna maelezo mengine zaidi ya kusema kwamba haya makampuni ni makampuni ya kwao mfukoni ambao waliyawezesha kuingiza sukari hapa nchini. Sasa niende kwenye kipengele kingine cha kusamehe kodi, import duty asilimia 35 na VAT asilimia 18 kwa sukari inayoingizwa kutoka nje ya nchi tani 410,000. Wakati viwanda vya ndani vinavyozalisha havina msamaha huo wa kodi na kupelekea kuzorota au kufungwa kabisa viwanda vya ndani kutokana na kutokuwepo kwa ushindani wa haki na usawa. Pia msamaha wa VAT unaharibu utaratibu wa ulipaji wa kodi na kuvifanya viwanda vya ndani kulipa kodi zaidi. Kusamehe asilimia 53 kama nilivyosema, import duty ni asilimia 35 na VAT asilimia 18. Kwa hiyo ukijumlisha ni asilimia 53 ya kodi imesamehewa kwa tani zote 410,000 za sukari zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Serikali inapoteza mapato wastani wa dola za Marekani milioni 217.3 sawa na shilingi bilioni 580. Katika muamala huu serikali itapoteza bilioni 580. Na hivyo kwa msamaha huu ambao umetolewa kati ya waziri wa fedha na waziri wa kilimo, serikali inakosa mapato ya shilingi bilioni 580. Kwa vibali vya tani 410 Vilivyotolewa, wafanyabiashara watapata faida kubwa, yani super abnormal profit ya jumla ya shilingi bilioni 465. Mfano, sukari iliyonunuliwa na kuingizwa nchini, wengine walinunua kwa dola 575 tu kwa tani, wengine walinunua na kuuza kwa dola 1000. Kwa hiyo kila tani moja anapoingiza hapa anapata faida ya US dola 425 kwa kila tani moja ya sukari. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba msamaha wa kodi unatolewa, Watanzania wakose mapato ya bilioni 580 ili kuwafavor tu hao wafanyabiashara wafanye biashara na wapate hizo faida za kutupa. Changamoto katika maamuzi haya ni kama ifuatavyo. Waziri wa Fedha na Waziri wa Kilimo hawana mamlaka ya kisheria ya kusamehe kodi iliyowekwa kutungiwa sheria na Bunge. Haya ni matumizi mabaya ya madaraka na ni uhujumu uchumi wa nchi. Lakini pili, hapakuwa na sababu ya msingi ya kusamehe kodi, kwani bei ya sukari nje ya nchi haikuwa kubwa kiasi ya kuhitaji msamaha. Hivyo msamaha huu uliomba kuwanufaisha wafanyabiashara na sio wananchi. Tatu, sukari ya nje imefutiwa kodi ya VAT, lakini viwanda vya ndani vya sukari vinatozwa VAT, na kwa kuwa sukari inayoagizwa ni zaidi ya mahitaji, viwanda vya ndani haviwezi kushindana tena na vitapelekea kuzorota na hata kufungwa kabisa. Lakini nne, hapakuwa na usimamizi wa bei nchini, kwani hata pale sukari ilipopatikana ya bei ndogo, yaani makampuni haya hata yalipoingiza sukari kwa bei ndogo nje ya nchi, bado yaliuza kwa bei kubwa hapa nchini, ambapo mfuko wa kilo 50 uliuzwa kwa shilingi 145,000 bei ya jumla jumla, na uliuziwa Dar es Salaam kwa bei hiyo 145,000 mfuko wa kilo 50. Rejareja ya risiti ya TRA FD nimeambanisha mpaka na risiti na kila kitu, na uliuzwa kwenye kampuni la Mohammed Enterprise. Ninazo risiti hapa nimeziattach za watu ambao walifanya manunuzi hayo. Mawaziri hawa walitengeneza uhaba wa sukari, kutoa vibali vya kuagiza sukari zaidi ya mahitaji, kwamba hawa mawaziri wawili walitengeneza uhaba wa sukari, kutoa vibali vya kuagiza sukari zaidi ya mahitaji, kuruhusu sukari iliyoingizwa kwa msamaha wa kodi kuuzwa kwa bei kubwa kinyume cha sheria. Pia msamaha huo wa kodi unaipelekea serikali kupoteza mapato ya bilioni 580 na kuwasamehe wafanyabiashara na kuwawezesha wafanyabiashara kupata faida ya ziada ya zaidi ya bilioni 465. Kwa maoni yangu, hizi zilikuwa njama zilizokuwa zimesukwa na baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali kuiba mapato ya serikali. Jambo jingine ni kuandaa na kutangaza bei elekezi ya sukari ya mwaka 2024. Hatua hii imekuwa na changamoto zifuatazo. Moja, bodi ya sukari itangaza bei elekezi kupitia tangazo la serikali la 40B ya tarehe 23 Januari 2024 toleo la tatu. Lakini katika hotuba ya waziri wa kilimo ya bajeti ya mwaka 2024 2025 inaripoti kuwa wizara ilitangaza bei elekezi ya sukari nchini kupitia gazeti la serikali namba 3 toleo la 105 la tarehe 23 Januari 2024. GN ambayo haipo mahala popote kwenye vitabu vya serikali. Namba mbili, wizara na bodi ya sukari hazikuwashirikisha wenye viwanda na wakulima wa miwa katika mchakato wa kuandaa bei elekezi ya sukari iliyotangazwa na bodi ya sukari kupitia tangazo hilo nililolitaja hapo awali. Hii ni kinyume na kifungu cha 11A cha sheria ya sukari kinachotaka kabla ya kutangaza bei elekezi, bodi ya sukari itawashirikisha wenye viwanda vya sukari na wakulima wa miwa ili kupata gharama sahihi za uzalishaji zitakazosaidia kutengeneza mjengeko wa bei na kujenga msingi wa kupata bei elekezi. Nimeambatisha na sheria hiyo inayotaka hayo. Lakini pia wizara na bodi ya sukari walishindwa kusimamia bei elekezi iliyotangazwa na wao wenyewe, ambapo wafanyabiashara hawakuzingatia bei elekezi hiyo. Licha ya msamaha wa kodi wa asilimia 53 ya sukari kutoka nje ya nchi, bado wananchi waliuziwa sukari kwa bei kubwa na wakaendelea kuuziwa sukari kwa bei ya rejareja 2300, 2000, 3500 hadi 4000 ambayo ndio bei ambayo inayoendelea mpaka sasa hivi huko kwa wananchi wetu, lakini kinyume na bei elekezi iliyotangazwa na serikali. Lakini jambo jingine ni kwamba wizara na bodi ya sukari walichelewesha vibali vya kuagiza gap sugar nje ya nchi na kusababisha uhaba wa sukari na kuchochea kupanda kwa bei ya sukari nchini. Kwa muda mrefu kumekuwa na utulivu wa bei ya sukari. Kumekuwa na utulivu wa bei ya sukari na sukari kupatikana kwa muda wote. Bei ya rejareja ya sukari nchini kwetu kwa zaidi ya miaka 7 kutoka mwaka 2017 mpaka Novemba mwaka 2023 kumekuwa na utulivu sana wa bei. Bei ilikuwa 2600, sana sana imekuja kupanda panda kidogo ikafika hiyo 3200 kwa kilo. Hii inatokana na serikali kudhibiti uhaba wa uagizaji holela wa sukari. Baada ya wazalishaji wa sukari kuona mvua nyingi za El Nino zilizoathiri miundombinu ya mashamba Na kushuka kwa uzalishaji, waliomba kupitia barua yenye kumbu namba reference TSP A stroke SBT stroke SI NDC stroke 03 2023 ya tarehe 23 Novemba 2023 iliyosainiwa mwenyekiti wa TSPA kwenda kwa bodi ya sukari na nakala kwa katibu mkuu wa kilimo, na nakala kwa Wizara ya Kilimo wakitaka kupitia upya kiwango cha gap sugar ili kuongeza kufikia tani 50,000 katika msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024, na kwamba vibali vitolewe mapema kabla ya tarehe 10 Disemba 2023, lakini vibali vilikuja kutolewa kuanzia tarehe 4 Januari 2024. Katika hali hiyo, nani aliyesababisha upungufu wa sukari nchini kama si waziri wa kilimo? Hapa iko hivi, labda kuelewa kwamba mwaka wa 2023 2024 hatukuwa na upungufu wowote ule hatukuwa na tatizo lolote ile la gap sugar, lakini mvua zilipoongezeka za El Nino, mvua za El Nino za kuanzia Novemba, Disemba, wenye viwanda wakaiandikia bodi ya sukari na wizara kwamba jamani, kutakuwepo na gap sugar kwa sababu uzalishaji wetu umeshuka, mvua zinanyesha, tunashindwa hata kwenda kwenye mashamba, tunashindwa kuvua miwa, tunashindwa kuvuna miwa, tunashindwa kuendesha. Kwa hiyo uzalishaji wetu utashuka. Ndio wakatangaza gap sugar ya tani 60,000, serikali iruhusu kuagiza, itoe vibali ili waagize sukari kutoka nje ili watakapolishaji sukari nchini isipungue. Na barua wakaiandika, na barua ikaandikwa toka tarehe 23 Novemba 2023 wakitaka vibali vitolewe tarehe 10 Disemba 2023, lakini wizara ikaja kutoa vibali Januari. Baadaye waziri anakuja kulalamika viwanda vimechelewa kuagiza sukari, wakati tahadhari mmepewa mapema ya TMA, mmepewa tahadhari mapema ya TSPA, bado hamkutoa vibali mapema. Umekuja sukari imechelewa kuja, kukawa na uhaba wa sukari nchini. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema kwamba waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe alitengeneza uhaba yeye na wizara yake makusudi ndani ya nchi ili kuleta mtikisiko wa taifa kukosa sukari. Na viambatisho vya barua vyote walivyoandikiana na TSPA na nakala na kila kitu nimemwambatishia Mheshimiwa Spika ili aende akaone hayo yanayosimamiwa na wizara hiyo. Jambo jingine ni wafanyabiashara, ni wizara kufanya marekebisho ya sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2006 kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2024 ili kuiwezesha NFRA kununua sukari na kuhifadhi sukari kwenye hifadhi ya chakula na taifa, pamoja na kufanya marekebisho ya kanuni za NFRA. Hapa kuna mkanganyiko ufuatao. Mkanganyiko namba 1 ni kwamba mkanganyiko wa maelezo ya waziri wa kilimo kwamba NFRA amepewa idhini ya kuagiza tani 410,000 za sukari, lakini bodi ya sukari imetoa vibali vya makampuni binafsi na sio NFRA. Hata barua ya uteuzi iliyotolewa kwa bodi ya sukari kwa makampuni hayo haionyeshi kama mchakato ulianza NFRA. Kwa hiyo kusema kwamba eti kwamba huu utaratibu wa sasa hivi unapitia NFRA, huo ilikuwa ni kulihadaa tu bunge, kwa sababu barua zote nilizozipitia zinazoandikwa na bodi ya sukari, zinazoandikwa na kamishna wa TRA, zinazoandikwa na TSPA, hakuna mahala popote NFRA ipo. Mkanganyiko mwingine ni kwamba anasema anafanya marekebisho ya kanuni za NFRA, lakini tayari ameshatoa kibali cha kuagiza sukari akisema ametumia NFRA wakati hajafanya marekebisho ya sheria. Maana yake ni kwamba waziri huyu anakiri kwamba amefanya kinyume cha sheria, maamuzi yake yote aliyoyafanya ya kuagiza tani 410,000 nje ya nchi bila 410,000 hizi 410,000 tani 50,000 aliapa makampuni ambayo yanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Zinazobaki tani 360,000 ambayo amewapa makampuni ambayo hayana viwanda, yale ndiyo kinyume cha sheria. Kwanza ni kinyume cha sheria kwa sababu hatuna gap sugar ya tani 360,000. La pili ni kinyume cha sheria kwa sababu aliyowapa vibali vya kuingiza sukari hawana haki kisheria ya kuagiza sukari, kwa sababu wanaoruhusiwa kuagiza sukari ni wenye viwanda pekee hapa nchini. Sasa utajiuliza kwa nini haya makampuni yapewe? Sheria inakataa. Kwa nini wapewe kuingiza sukari ndani ya nchi? Lakini mwaka 2022 2023 gap sugar iliyotangazwa ilikuwa ni tani 30,000 kama hivyo nilivyotaja hapo. Marekebisho ya sheria sasa anapeleka marekebisho ya sheria kwenda kurekebisha sheria sasa hivi ili kuruhusu makampuni.
Ya watu binafsi yaweze kuagiza sukari nje ya nchi badala ya viwanda vyetu. Jitihada tulizozifanya kama serikali mpaka sasa hivi 93% zote tunaweza kuingiza sukari. Yaani tunajitosheleza kwa sukari sasa hivi kwa viwanda vyetu tulivyo navyo kwa 94%. Na kwa sasa hivi kama hakuna changamoto ya El Nino itatokea katika msimu wa 2024 2025, hakutakuwa na gap sugar. Sasa hili debe linalopigwa la mpaka kwenda kurekebisha sheria ili kuruhusu wasio na viwanda kuagiza sukari ni nini kama sio rushwa na ufisadi? Waziri wa Kilimo na Bodi ya Sukari wameshindwa kusimamia kikamilifu ubora wa sukari inayoingizwa kutoka nje ya nchi. Changamoto ya usimamizi wa ubora wa sukari inayoingizwa kutoka nje ya nchi ni kama ifuatavyo. Sukari inaagizwa kutoka nchi tofauti tofauti na baadhi ya nyaraka zinaonyesha kuwa sukari inanunuliwa kutoka Dubai, inapakiliwa Maputo Msumbiji, sukari nyingine imenunuliwa Thailand, Brazil na maeneo mengine na kushushwa bandari ya Dar es Salaam. Hivyo kwa sababu ya kuagiza maeneo tofauti tofauti, usimamizi wa ubora utakuwa na changamoto kubwa. La pili, kutumia njia ya kufungasha upya, yani rebagging au repackaging, ili kufanikisha kuingiza sukari isiyo na ubora na iliyokwisha muda wa matumizi. Mfano, sukari iliyozalishwa mwezi Februari 2024 nchini Brazil ilifika na kuuzwa nchini tarehe 23 Februari 2024. Muda wa kusafirishwa ilifika, yani sukari iliyozalishwa Februari 2024, tumeona mifuko na ilipigwa picha vizuri, kifungashio, sukari imetua pale bandari ya Dar es Salaam Februari 2024. Yani manufacturing, mfuko unaonyesha kwamba sukari ilizalishwa Februari mwaka 2024 na tarehe 23 Februari 2024 ipo kwenye godown inauzwa na mifuko ipo na tulipata picha zake. Sasa utajiuliza, hiyo sukari imezalishwa kwa mwezi mmoja, imesafirishwa kutoka Brazil kwa muda wa mwezi mmoja? Kwa hiyo swala la ubora linakuwa lina changamoto, kwa sababu pale unachoweza kukiona pale ni kama tu njama za repackaging, na mimi nimeweka ushahidi wa tax invoice ya siku hiyo, risiti hiyo mpaka sukari ili ilivyonunuliwa siku hiyo, na risiti nimemwekea Mheshimiwa Spika ili akauone ukweli wa mambo yanavyofanyika, maana bila kuona kwa macho na kujiridhisha huwezi kujua. Nimefuatilia waagizaji wa sukari nje ya nchi, hasa inayotoka Dubai, hawana cheti cha ubora, yani health certificate. Sukari, kila sukari inayoagizwa kutoka nje ya nchi lazima anayeingiza awe na health certificate kutoka kwa mzalishaji wa sukari hiyo. Lakini nimejiridhisha kwa waagizaji kwa baadhi ya waagizaji wa sukari ya kutoka nje, hasa ile inayotoka Dubai, hawana health certificate, lakini wameruhusiwa kuingiza sukari na kuiuza nchini. Namba 4, utofauti wa bei ya sukari kwa kiwango kikubwa unaoingizwa unaleta nao mashaka makubwa ya ubora wa sukari hiyo. Sasa ukiangalia hapa nimeonyesha mpaka baadhi ya mtu mmoja huyo huyo siku hiyo hiyo amenunua sukari, tena ni Italy East Africa Limited. Tarehe 29 Januari alinunua sukari nchini Thailand kwa dola za Marekani 575 kwa tani. Lakini siku hiyo hiyo akanunua sukari bei kwa dola za Marekani 797 kwa tani. Tarehe 7 akanunua Brazil kwa dola, tarehe 7 Februari akanunua Brazil kwa dola za Marekani 820. Kwa hiyo siku muda huo huo kila eneo bei tofauti tofauti. Kwa hiyo pale lazima ujiulize, inaweza ikawa na tatizo kubwa la ubora pia. Jambo jingine ni waziri wa kilimo kukataa kuonana na wazalishaji wa sukari. Katika zana za ushirikishwaji katika misingi ya utawala bora, haikuwa sahihi kwa waziri wa kilimo kuweka masharti ya kukutana na wenye viwanda vya sukari, kwani hakujua dharura waliokuwa nayo wawekezaji hao, na kikao chao kisingeondoa maelekezo yake ya awali. Lakini pia ilikuwa ni fursa kwa serikali kupokea ushauri na maoni kutoka kwa wazalishaji wa sukari nchini. Wenye viwanda wamekuomba uonane nao, hujui dharura zao, unawaambia wakajenge magodauni kwenye mikoa 19, na wao wamekuomba, please honorable minister, tunataka leo minister tukutane na wewe tukueleze, tumetoka kwenye El Nino, tukutane tuzungumze nini kilichopo kwenye viwanda vyetu na ushauri wetu. Wewe unasema kajengeni kwanza magodauni kule, au sijui watangazeni wa distributor wa sukari. Ilikuwa na mahusiano gani? Watu wameomba kukuona na maelekezo uliyoyatoa. Kwani ukikutana nao maelekezo yako yatafutika?
Sasa barua zote kama nilivyosema hapo awali, barua zote nimeziambatisha. Lakini mbaya zaidi, waziri anaingilia hadi masuala ya uendeshaji wa ndani wa viwanda vya sukari na kufikia hatua ya kukataa baadhi ya wasambazaji walioingia mkataba na viwanda, akishinikiza wafutiwe mikataba yao ambalo liko nje ya majukumu ya waziri wa kilimo ya kusimamia sera na sheria. Waziri wa kilimo, huwezi kwenda kwenye kampuni unasema fulani afutiwe mkataba. Si kwenda kufanya hivyo. Wewe kazi yako ni kusimamia sera na sheria. Kama kiwanda hakitekelezi jukumu lake la kusambaza sukari, chukua hatua kwa mujibu wa sheria ulizopewa, lakini sio kuingilia utendaji, mara huyu aondolewe kwenye orodha ya wasambazaji. Wewe waziri wa serikali una overlap majukumu yako mpaka kwenda kuviingilia viwanda kiutendaji, ni jambo ambalo haliruhusiwi na ni mwiko kabisa katika sera ya utawala, katika misingi ya utawala bora. Lakini pia waziri amekuwa akitupia lawama wenye viwanda na kuwasingizia mambo mengi ya uongo badala ya kufanya kikao nao, hali inayovunja moyo wa wawekezaji wa ndani na kulihujumu taifa na hata kumhujumu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye mama huyu anahangaika usiku na mchana kutafuta wawekezaji, alafu anawekwa waziri ambaye usiku na mchana kazi yake ni kuhakikisha kwamba uwekezaji hapa nchini haufanyiki na waliowekeza wafilisike na wafunge biashara. Ndio kazi ambayo waziri Mheshimiwa Bashe anayoifanya usiku na mchana. Namba 4, madhara ya maamuzi ya waziri wa kilimo. Madhara yatakayopatikana kutokana na maamuzi ya waziri wa kilimo, Waziri Bashe ni viwanda vyote 7 vya sukari vilivyopo nchini vitazorota uzalishaji na vitafungwa, na hivyo taifa letu kutegemea kuagiza sukari kutoka nje ya nchi tani 490,000 kila mwaka, ambako tunahitaji fedha za kigeni zaidi ya milioni 490 sawa na trilioni 1.3 kwa ajili ya kuagiza sukari kila mwaka, jambo ambalo waziri yeye haoni kama ni shida. Pia maamuzi hayo yataleta changamoto zifuatazo. Moja, kukosekana kwa ushindani ulio sawa kutokana na misamaha ya kodi, usimamizi dhaifu wa bei utakaosababisha viwanda vya ndani kusuasua uzalishaji na baadaye kufungwa tu. Namba mbili ni kuua ajira za moja kwa moja. Zaidi ya watu walioajiriwa kwenye viwanda wanaofanya katika mnyororo huu wa sukari ni watu 25,000 na wengine wako kwenye mnyororo wengi. Wasafirishaji, wakulima wanaozunguka viwanda wako zaidi ya 12,500 na wanafunzi wa vyuo vyetu wanafanya research kila leo kwenye viwanda hivi, ambako leo waziri yeye anaona ni sawa tu hata vikifungwa kwake haina tatizo lolote. Pia kutaathiri huduma zingine za kijamii ikiwemo afya, elimu, michezo, timu. Mnajua kuna Mtibwa Sugar, kuna Kilombero, kuna Kagera na nini na nini, zile timu zote zitaondoka. Lakini pia madhara mengine ni wakulima wa miwa, yani hawa cane growers, kupoteza soko la mazao yao. Itavuruga mfumo wa maisha ya wakulima wa miwa na kuwakosesha mapato ya uhakika yanayozidi bilioni 100 kila mwaka, na hivyo kutumbukia kwenye umaskini mkubwa. Wananchi wetu wakulima, wananchi wetu na wakulima wetu wa wilaya na maeneo ya Mvomero kule Turiani, Ifakara, Kilombero, Kilosa, Misenyi, ambao kwa sehemu kubwa wanategemea kipato chao kupitia kilimo cha miwa, ambapo wameingia gharama kubwa kuendeleza mashamba yao na wana mikopo mingi. Sasa sisi kama wawakilishi wa wananchi, sisi kama serikali, badala ya kuwaunga mkono, tunaenda kufanya hujuma katika shughuli kubwa hizo ambazo wao wanazifanya. Lakini nne, serikali kukosa mapato yatokanayo na kodi na ushuru mbalimbali wa viwanda na mnyororo mzima wa sukari, wa uzalishaji wa sukari unaokadiriwa kufikia bilioni 700. Kwa hiyo viwanda hivi vikifungwa, serikali itakosa mapato tunayoyapata sasa hivi kutokea kwenye sukari na mnyororo wake ambayo ni bilioni 700. Namba tano ni uwekezaji zaidi wa trilioni 1.8 uliowekezwa katika viwanda katika kipindi cha miaka 5 iliyopita utapotea hapa nchini. Katika kutoka mwaka 2017 mpaka sasa hivi mwaka 2023, kwa pushi tuliyokuwa nayo mpaka mwaka 2023, kwa pushi tuliyokuwa nayo, wawekezaji hao wenye viwanda wamepanua mashamba yao, lakini wamepanua viwanda. Wakulima wa miwa na wenyewe wamepanua mashamba, wamepanua uzalishaji wa sukari. Tumetumia zaidi ya trilioni 1.8, uwekezaji mpya wa trilioni 1.8 katika miaka hii mitano. Kwa hiyo huu uwekezaji nao huu utapotea. Lakini Madhara mengine ni kugeuzwa kuwa nchi yetu kugeuzwa kuwa jalala la sukari feki iliyokwisha muda wa matumizi na kuleta madhara makubwa kwa afya ya wananchi. Nne, kushindwa kurejesha mikopo na ugumu wa kupata mikopo katika taasisi za fedha na katika taasisi za fedha za ndani na nje ya nchi. Kuzorota kwa uzalishaji wa sukari na kufungwa kwa viwanda kutapelekea wakulima wa miwa na watoa huduma wengine na wafanyakazi kushindwa kurejesha mikopo. Tunajua kwamba kuanzia viwanda vimekopa, wafanyakazi wa viwanda wamekopa, wakulima wa miwa wamekopa. Kama mashamba yao yakifungwa, maanake hapo hapo wao watafilisiwa, lakini na mabenki nayo yatafilisika. Lakini pia kuvikinga viwanda vyetu hivi kwa kuzuia uingizaji holela wa sukari kutoka nje imesababisha viwanda kuaminiwa kimataifa. Yaani nchi mbalimbali zimetuamini. Yaani anaweza akatoka hapa Mtibwa Sugar au Kagera Sugar au TBC au Bagamoyo akakopa sehemu yoyote fedha duniani kwa sababu tumeweka sera za kuwakinga. Kwa hiyo kitendo cha sasa hivi kufungulia kila mtu aingize sukari, maanake hatuwezi kuaminiwa tena kimataifa, na viwanda vyetu na wafanyabiashara wetu hawawezi kuaminika tena, na hivyo hatuwezi tena kupiga hatua mbele ya uwekezaji. Kwa hiyo hayo ndio baadhi tu ya maeneo ambayo waziri wa baadhi tu ya maeneo ambayo tunaweza kupata hasara kutokana na maamuzi haya yaliyotolewa na waziri wa kilimo wa kurejea kwenye uholela wa kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kuwa wanaona kwamba labda sukari labda kama ni jambo dogo katika nchi, ni jambo kubwa ambalo lina uwezo wa kutikisa uchumi wa nchi kama litachezewa. Lakini uzoefu wa nchi nyingine sasa, tuone uzoefu wa nchi nyingine, kwa sababu ukitaka, kwa mfano, unapotaka kufanya mambo kama haya, unataka kuturejesha kwenye utaratibu wa nyuma, lazima utuambie umefanya utafiti gani unaokupelekea wewe uturudishe nyuma, umefanya tathmini gani inayokurejesha wewe sisi tukuamini kwamba mipango yako unayoipanga iko sahihi, kama taifa tunaweza tukarudi kule nyuma tukaruhusu uingizaji holela tena wa sukari ndani ya nchi. Wenzetu wa Kenya, mfano wenzetu wa Kenya, tolee mfano huu. Nchi ya Kenya iliruhusu uingizaji holela wa sukari mwaka 2017 takriban tani 989,619 ilipelekea viwanda. Nchi ya Kenya iliruhusu uingizaji holela wa sukari mwaka 2017 takriban tani 989,619 ikapelekea viwanda 6 kufungwa, ikiwemo kiwanda cha sukari cha Mumias Sugar. Walifungulia wakaagiza sukari ambayo inazidi mahitaji ya nchi, wakaagiza kutoka nje. Mwisho wa siku viwanda 6 vilifungwa kwa mara moja, lakini uzalishaji wa sukari ukashuka. Kenya walikuwa wanazalisha tani 639,741 mwaka 2016 hadi tani 376,117 mwaka 2017, anguko la asilimia 41. Rejea ripoti ya mamlaka ya chakula ya IFA ya Kenya ya mwaka 2011 mpaka 2012. Na hii Mheshimiwa Spika nimemwekea kiambatisho kwa sababu no research you have no right to say or to make a decision. Kwa hiyo nimempelekea Mheshimiwa Spika akaone Wakenya tu walivyofanya mwaka mmoja tu wakashuka mpaka leo hii wanahangaika kufikia ule uzalishaji wao wa 600,000 na kitu. Lakini wenzetu wamechukua hatua za kubwa sana. Sasa hivi wanakwenda kidogo. Nchi zinazolima miwa, ukienda nchi zingine sasa, ukitoka Kenya, nchi zinazolima miwa na kuzalisha sukari duniani kama Thailand, India na Brazil zimeweka utaratibu wa kutoruhusu hata sukari ya kwao ikitoka kwenda nchi nyingine haiwezi tena kurudi nchini mwao kutokana na viwango vikubwa vya ushuru na kodi vinavyozidi asilimia 35 mpaka asilimia 65. Yaani unapigwa kodi ya asilimia 35 mpaka 65. Ili visishindane na sukari iliyopo na uzalishaji wa ndani wa nchi yao. Sasa wenzetu wameweka kodi ya kutoruhusu sukari kuingia ndani ya nchi yao. Sisi tunaondoa kodi ili turuhusu sukari yao ije hapa tuiuze sisi. Na huo ndio ukweli, na sheria zao ziko clear.
Na huo ndio ukweli na sheria zao ziko clear. Sasa leo mtu anasingizia tu El Nino imefanya nini, El Nino, hata zungumzi tumezalisha kiasi gani, anasema tu El Nino, El Nino, tumezalisha kiasi gani? Nimewapa mfano kwenye uzalishaji tumezalisha tani 394,000. Ukipeleka kwenye gap sugar ya mahitaji ya nchi hii kwa mwaka ni 490,000. Ukichukua 490,000 ukatoa 394,000 unapata gap sugar ya tani 95,000 tu. Wewe unaagiza tani 410,000. Kama sio biashara binafsi ni kitu gani? Tutumie maneno gani? Kama sio kulichuuza taifa, tutumie maneno gani? Sisi Tanzania, waziri tuliyempa dhamana ya kilimo anaona fahari kuagiza sukari nje ya nchi na kuhujumu mipango ya uzalishaji wa sukari na nchi kujitosheleza mahitaji. Mambo yasiyo ya kawaida katika biashara ya sukari. Sasa tumeshamaliza kuangalia uzoefu wa nchi za wenzetu. Mmeona kwamba kila nchi inahakikisha kwamba hakuna uingizaji holela na inahakikisha kwamba viwanda vyake vya ndani inavilinda kwa nguvu zote, ambayo sisi tunafanya kinyume chake. Sasa mambo yasiyo ya kawaida katika biashara ya sukari ni yapi? Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Taarifa ya CAG ya miaka ya nyuma kabla ya mwaka 2017 ililalamika uagizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi zaidi ya mahitaji au naksi ya sukari, yani gap sugar. Pia katika ukaguzi wa mwaka 2022 mwaka 2023 ukaguzi umethibitisha kuwa moja ya sababu ya kuwa na uhaba wa sukari ni usimamizi na udhibiti hafifu wa bodi ya sukari, kuchelewa kutolewa vibali na kutoagiza gap sugar kwa wakati. Gap sugar vibali vinachelewa, gap sugar haiagizwi kwa wakati, baadaye unatengenezwa uhaba wa sukari, na uhaba huo unatengenezwa na wizara na bodi yenyewe ya sukari, na wala sio kitu kingine, na mkaguzi amethibitisha hayo. Lakini viongozi wetu wakuu waliwahi kusema nini juu ya biashara ya sukari? Maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipiga marufuku uagizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi ili kulinda viwanda vya ndani na kukuza ajira kwa vijana wa Kitanzania. Na nukuu, unakuta serikali ni moja, lakini ndani ya coordination yuko mwingine anaagiza kwa makusudi yake, kwa sababu amepewa rushwa kidogo, yeye ni kutoa vibali tu vya kuagiza sukari, na inawezekana hata hiyo sukari inaingia nchini ambayo ni sukari ambayo ni very inferior, nyingine labda kwenye nchi nyingine ili expire katika mwezi mmoja au wiki mbili, inaletwa huku alafu wanailibegi. Hii ni mifano. Kwa hiyo huku tunazungumza tuwe na viwanda vingi, mmoja tu labda hata mkurugenzi ndiye anaye mamlaka ya kutoa vibali hivyo, anatuambia tusitengeneze sukari. Tumeshajipanga serikali, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu uko hapa, hakuna vibali vya namna hiyo kutoka bila idhini yako. Tunataka sukari ya hapa izalishwe sasa, ili watu tuwape motisha ya kufungua viwanda vingi, ili vijana wengi wapate ajira na wakulima wauze mazao yao. Magufuli tarehe 18 Februari 2016. Na katika hiyo hotuba ya Mheshimiwa Rais nimepeleka flash ambayo ina video clips zinazoonyesha hotuba hizo za viongozi. Lakini maelezo yaliyokuwa waziri wa kilimo Profesa Adolf Faustine Mkenda, mbunge, akiwa waziri wa kilimo, alisema yafuatayo: suala la kuagiza sukari nchini ni suala la rushwa, la ufisadi mkubwa, kwa sababu tamaa yake ni kubwa mno. Tamaa ya kunufaisha wachache na kuwanyima Watanzania ajira ni kubwa mno. Tamaa ya kunufaisha wafanyabiashara wachache kunyima wakulima fursa ya kuuza miwa kubwa mno. Sukari ni kama madawa ya kulevya, pesa nyingi sana. Na alisema hili kwa sababu hizi takwimu zinatupa picha.
I have to say this, vinginevyo nyongo itaniua. Tamaa ya kuwapa watu wachache fursa ya kuleta sukari, kuua ajira za Watanzania, kunyima wakulima fursa ya kuuza miwa na kunyima serikali kodi ni kubwa mno. Huko nyuma wako mawaziri walioondoka, sitawataja, hilo hilo kwa kutoa vibali vya kuingiza sukari hapa wakati hali ndiyo hivyo. Lakini serikali imejipanga sasa kwa wale wanaoleta shinikizo la kuingiza sukari. Wafanyabiashara wanaosumbua sana bodi ya sukari, wanasumbua sana, wanasumbua sana, wanasumbua kweli kweli. Wewe ni mfanyabiashara, huzalishi sukari. Sheria inasema ni mzalishaji wa sukari peke yake ataruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini. Ataagiza sukari hiyo kulingana na pengo lililopo. Halafu unazunguka na kuanza kutoa tuhuma kwenda kumshtaki mtendaji mkuu, oh, sisi tunanyimwa fursa. Waache. Ndio maana napenda niseme hadharani hili, hicho kibali cha sukari kitapita mezani kwangu mimi Adolf Mkenda, waziri wa kilimo, na hakitapita, bora niachie ngazi. Hakitapita, bora niachie ngazi. Tunamnufaisha nani? Wanaopeleka majungu wapeleke, na wafanyabiashara acheni kutuzunguka, kutuharibia. Huyu mwekezaji akiacha expansion itatusaidia nini sisi? Inatufurahisha nini kuendelea kuagiza sukari kutoka nje? Inawasaidia nini? Haitusaidii chochote. Tunaweza kujitegemea tukiacha tamaa. Kwa hiyo la sukari ni hilo, nilitaka niliseme, kibali kitapita kwa waziri wa kilimo, sikitoi ng'o. Hakika hakina maslahi kwa nchi yetu. Tutaichafua sana serikali kama tutatoa, kama tukitoa kitachafua sana. Kitachafua sana serikali. Serikali imeenda vizuri mpaka sasa hivi, hatutoi kibali ng'o. Mwisho wa kunukuu. Profesa Mkenda, Agasti 30, 2021, akiwa waziri wa kilimo. Nimemwambatanishia Mheshimiwa Spika kwenye flash akasikilize msimamo wa Wizara ya Kilimo miaka miwili tu iliyopita. Miaka miwili tu iliyopita. Kama huu ndio msimamo, maneno ya waziri ya maneno ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, maneno ya Profesa Mkenda. Kama huo ndio msimamo wa serikali, msimamo wa waziri wa kilimo, msimamo wa bodi ya sukari, kuwa kuagiza uagizaji wa sukari kiholela nje ya nchi umejaa kila aina ya madili, rushwa na ufisadi. Leo hii mimi Mpina nikisema kampeni kubwa ya uagizaji wa sukari nje ya nchi inayofanywa na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe inasukumwa na rushwa na ufisadi, kosa langu ni nini? Maneno yalishazungumza yote na viongozi hao yote, kwamba huu uagizaji wa sukari nje ya nchi watu wanasukumwa na rushwa tu, watu wanasukumwa na ufisadi tu, watu wanasukumwa na madili tu. Na ndio maana tumeona makampuni yasiyo na sifa, makampuni ya wauza stationery, makampuni ya wauza chakula, makampuni ya wauza simu yakipewa dili ya kuagiza sukari tena la mabilioni ya fedha. Sasa tumsikilize waziri wa sasa. Maelezo ya waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, Hussein Mohamed Bashe, mbunge. Wenye viwanda wana option mbili, wafuate utaratibu wa serikali, hawawezi waache. Hii kazi tumewapelekea waraka wa kubadili mfumo wa usambazaji. Haiwezekani. Mfano Kagera Sugar ana distributor mmoja yuko Mwanza, anahudumia mikoa 12. Serikali haiwezi kuruhusu. Tumewaprotect vya kutosha kama nchi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa 6 kwenye bunge la bajeti, kama waziri mwenye dhamana napeleka mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuliberalize biashara ya sukari. Watakompiti na competing companies za kutoka nje, na wenyewe watapata incentives zilizopo ndani ili kuwa protect, lakini hatuwezi kuendelea kuwa protect hawa watu. Tumewa protect over 20 years is enough. Kama kukua wameshakuwa, na kuanzia baada ya mabadiliko ya sheria hayo, sugar gap haitoingizwa na wao, kwa sababu tutakuwa tumebadilisha sheria, watapata incentives. Investors, Teli anafanya kazi nzuri na Kitila watapata package, wana vivutio vingi vya kodi, wataruhusiwa kukompiti na watu wengine sokoni, kwa sababu hatuwezi kuendelea na irresponsible private sector kwenye nchi.
Kwa hali hii inayoendelea, ili wajue ni position, wakulima wa miwa wako 12,500. Nchi hii tutasota mwaka mmoja, mwaka huu mmoja. Mabonde yale tutayageuza ya mpunga, there is no problem. Ziko nchi ambazo zimeacha kulima sukari. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Bashe, tarehe 22 Februari 2024, Ikulu Dar es Salaam. Kiambatisho cha flash na video clips nimempelekea Mheshimiwa Spika kwa ushahidi. Haitegemei kauli chafu kama hizi kutolewa na waziri aliyepewa dhamana ya kilimo nchini. Badala ya kuhamasisha ukuaji wa kilimo, yeye anafanya kampeni kubwa ya kuua kilimo nchini kwa maslahi binafsi, na tena kauli hizo chafu amezitoa akiwa Ikulu. Kauli za Waziri Bashe akiwa Ikulu zina changamoto ifuatayo. Moja, waziri hana mamlaka kukashifu sekta binafsi na badala yake anapaswa kusimamia sera na sheria. Lakini pia huwezi kuwaita wazalishaji wa sukari kuwa ni irresponsible private sector. Viwanda ambavyo vinahakikisha sukari inapatikana nchini, kutoa ajira nyingi kwa Watanzania, kulipa kodi, wameongeza uzalishaji na kuifanya nchi yetu kujitosheleza kwa sukari kufikia 94% na Gap Sugar kubaki 6% tu. Leo utawaita watu waliofanya kazi kubwa hiyo ya mpaka Gap Sugar nchi imebaki 6%, unawaita ni responsible private sector, waziri wa serikali kweli? Ambapo na mwaka huu kama nilivyosema, kama tungekuwa hatuna El Nino, ukweli ni kwamba tungekuwa hatuna Gap Sugar. Namba mbili, Waziri Bashe kuona kazi kulinda viwanda vya sukari vya ndani. Waziri Bashe kuona kazi ya kulinda viwanda vya sukari vya ndani kama ni hisani, wakati ndio jukumu la msingi la serikali, na kudanganya kuwa viwanda hivyo vimelindwa kwa zaidi ya miaka 20, huku akijua marekebisho ya sheria ya kulinda viwanda vya sukari tuliyafanya mwaka 2020, kipindi ambacho yeye alikuwa ni naibu waziri wa kilimo, ambako yeye anataka sheria hiyo ifutwe. Mwaka 2020 naibu huyu huyu akiwa naibu waziri wa kilimo tukapitisha sheria ya marekebisho ya sheria mwaka 2020 ya kulinda viwanda. Leo anataka hiyo sheria ifutwe ili viwanda visilindwe. Pili, waziri ameonyesha dhamira ya wazi ya kuua viwanda vya sukari na mashamba ya miwa, kuyageuza kuwa ya mpunga ili nchi itegemee sukari kutoka nje ya nchi, kupoteza mapato, ajira na fedha za kigeni. Lakini pia kauli na dharau na kejeli kwa sekta binafsi na wakulima wa miwa zinakwenda kinyume na dhana ya utawala bora na kupunguza hata hali ya uwekezaji na kufukuza wawekezaji nchini. Hitimisho. Katika mapitio na mahojiano na vielelezo nilivyovipokea pamoja na mapitio ya ripoti ya CAG, naweza kusema mambo manne ya hitimisho. Moja, Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari wametoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya mahitaji ya Gap Sugar, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya nchi. Namba mbili, Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari waliandaa na kutengeneza uhaba wa sukari nchini, na ndiyo maana vibali vya kuagiza sukari na naksi ya kuagiza sukari ya naksi, yani Gap Sugar, havikutolewa mapema hata baada ya tahadhari ya mvua za El Nino, ili kufanikisha lengo la kuwapa vibali wafanyabiashara wasio na viwanda kuagiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria. Tatu, hapakuwa na sababu za msingi. Nimejiridhisha kuwa hapakuwa na sababu za msingi za kusamehe kodi ya import duty na VAT, mbali kulikuwa ni kuwaongezea faida wafanyabiashara wanaoingiza sukari kutoka nje ya nchi na kujinufaisha binafsi. Nne, nimejiridhisha kuwa kuna kampeni kubwa inayoendeshwa na waziri wa kilimo ya kuua kilimo cha miwa na uzalishaji wa sukari nchini, kusema uongo na hata kupendekeza marekebisho ya sheria ya sukari ili kufanikisha biashara ya uingizaji holela wa sukari nje ya nchi na viwanda kufungwa. Nina ushauri ufuatao. Nina ushauri ufuatao katika hitimisho. Moja, nashauri mchakato wa kubadilisha sheria ya sukari katika bunge hili la bajeti la mwaka 2024 kama alivyosema waziri wa kilimo Kama ambavyo amependekeza waziri wa kilimo usitishwe, kwani hauna maslahi kwa taifa na umelenga kuua kilimo cha miwa na viwanda vya sukari nchini. Na nashauri serikali ifute vibali vyote vya kuagiza sukari vilivyotolewa na kuzuia sukari kuingia nchini, kufanya ukaguzi na kuondoa sukari isiyo na ubora kwenye matumizi ya binadamu. Ushauri namba 3, Bunge liunde tume maalum ya na misamaha holela ya kodi iliyotolewa na kupendekeza hatua za kuchukua. Pia kanuni ya 70 ya kanuni za kudumu za Bunge ichukue nafasi yake katika kumwajibisha waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwa kusema uongo bungeni. Ushauri namba 4, vyombo vya uchunguzi vichukue hatua za kisheria kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe na mtandao mzima uliohusika kwenye kashfa ya sukari, ikiwemo kuwashtaki kwa makosa ya uhujumu uchumi ya nchi. Ninaamini kuwa kusema uongo mara 18 bungeni haikuwa kwa bahati mbaya, bali waziri huyo kwa makusudi alilenga kulipotosha bunge ili afanye maamuzi ya kufanikisha malengo yake binafsi kupitia chombo hicho kikubwa cha uwakilishi wa wananchi. Waziri wa kilimo aliliumbisha bunge kwa kiwango kikubwa, hivyo kunilazimu kutoa maelezo yenye kurasa 41 na viambatisho 40 na viambatisho 40 vya nyaraka na flash moja yenye video clips ambavyo vyote nimemkabidhi Mheshimiwa Spika. Maelezo niliyoyatoa ambayo Mheshimiwa Spika aliniagiza kufikia tarehe 14 leo Juni 2024, nimetoa maelezo katika kurasa 41. Nimeambatisha vielelezo vya nyaraka 40 pamoja na flash disk moja ambayo nayo ina videos, ina taarifa mbalimbali ili kuthibitisha ukweli wa maneno ninayoyatoa na kuthibitisha uongo wa waziri huyo aliyoyatoa ndani ya bunge. Kipekee namshukuru sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson mbunge kwa agizo lake la kunitaka mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, kutoa maelezo na ushahidi wa vielelezo bungeni ili kuthibitisha uongo uliosemwa bungeni na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mnamo tarehe 4 Juni 2024, lakini pia kuweka wazi ukweli uliofichwa na waziri huyo kwa nguvu kubwa ili kuliwezesha bunge kuchukua hatua kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge na sheria za nchi. Kupitia fursa hii nimpongeza sana Mheshimiwa tena Spika Tulia Ackson kwa uzalendo wake kwa taifa na kwa kukataa bunge letu tukufu kutumika kufanikisha maslahi binafsi, na kwamba utaratibu huu utachangia kwa sehemu kubwa kuwafichua viongozi na watendaji wa serikali waovu wanaotumia madaraka vibaya kulihujumu taifa. Kupitia fursa hii, Mheshimiwa Spika aliniagiza kupeleka hivi vielelezo, na mimi nampongeza na kumshukuru kwa uzalendo wake huo, na kwa sababu kupitia utaratibu huo ndio pekee itawezesha kuwafichua viongozi na watendaji wa serikali waovu ambao wanatumia madaraka waliopewa dhamana na nchi vibaya kulihujumu taifa. Na mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, nitaendelea kuusema ukweli bila kuogopa chochote na bila kumwogopa yoyote. Kwa hiyo huyu ni mwanzo tu kwa wote ambao wanajihusisha na kulihujumu taifa letu. Tutaendelea kuweka uovu wao hadharani na umma ujue kile kinachofanywa na mawaziri hao.